Kwa jina unaitwa nani kwanza?
Naitwa Neema.
Dada Neema, ndiyo tumepata historia ya kwako ambayo kidogo imetusikitisha sana kuhusiana na ishu ya wewe kuweza kufanya kazi katika jumba la watu, lakini kuna baadhi ya mambo yameweza kufikia. Bila shaka hivyo ndivyo ilivyo.
Ndiyo.
Okay, sawa. Unaweza kutusimulia kidogo tukapata kushare mkasa wetu pamoja na watazamaji wetu?
Ndiyo. Mi naitwa Neema.
Ndio.
Nimetokea katika familia ya kimaskini.
Mm.
Nimezaliwa mkoa wa huko Tabora.
Yes.
Nilipata nafasi ya kazi huku jijini Dar es Salaam.
Mm. Yes.
Na alionitafutia ni jirani yangu huko kijijini. Akaniambia mimi na ndugu yangu ana shida ya msichana wa kazi.
Mm. Ndio.
Nami kipindi hicho ndo nimemaliza darasa la 7.
Eh.
Nimefeli, sina mpango tena wa kuendelea na shule.
Yes.
Basi nikaenda nikamwambia baba na mama, wakakubali.
Mm.
Walivyokubali, yule rafiki yangu akasema namjua huyu mtu, mimi nilishafanya kazi kwake, sema nikarudi kutokana na mambo yalienda tofauti, ila ni mtu mzuri tu, ana tatizo.
Mm. Mm. Yes.
Kweli ndivyo walivyoelezea wazazi wangu, wakakubali.
Mm.
Nikapewa nafasi, nikatumiwa nauli, nikaja.
Mm.
Nilivyofika, cha kwanza nafika,
Yes.
nilikuwa silijui jiji.
Mm.
Nimefika stand kweli, nilikuwa nimeandikiwa namba za simu kwenye karatasi, nikampa konda wa lile gari basi nilokuwa nimepanda, akapiga simu, akamwambia abaki hapo hapo ofisini kwake, nikitoka kazini kwangu nitampitia.
Mm. Yes. Tampitia, yes.
Kweli nikapitiwa mida ya saa 12 jioni.
Ni mm.
Akanipitia pale stendi Ubungo.
Mm.
Tulipoelekea kwa wakati ule sikupafahamu.
Yes.
Lakini kadri nilivyofika, nyumba ile ilikuwa ni jumba kubwa lenye geti, kila kitu ndani kwa ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi hata kutoka ukaulizia labda hapa ni wapi,
Kipo kila kitu. Mm.
kujuana labda na majirani, kusema labda hata nifanye jambo fulani kule.
Okay. Aliyekufuata sasa hapo stendi alikuwa ni mwenyewe ambao unakwenda kufanya naye kazi au kuna mtu alitumwa kwa ajili ya kufuata?
Alikuja bosi mwenyewe ila ana dereva wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo akaja pale wakanichukua wakanipeleka nyumbani.
Alikuwa ni mwanamke au mwanaume bosi wenyewe?
Siku aliokuja kunichukua alikuja kunichukua mwanaume, lakini kufika nyumbani nilimkuta bosi wa kike ambaye ni mke wake na familia yake.
Mm. Yes. Okay, sawa sawa. Na unatuambia ulikuwa hupajui hapo ambapo unaelekea kwa sababu kiukweli ndio ulikuwa ni mgeni katika jiji hili. Unapofika, ulifika kipindi kile stendi ilikuwa ni bado Ubungo au ilikuwa ni tayari washamia katika stendi ya Mbezi?
Ilikuwa ni Ubungo.
Ubungo. Kwa hiyo ilikuwa nadhani zamani kidogo kama miaka miwili mitatu nyuma iliyopita, eh?
Ndio.
Okay, sawa. Hebu tuanzie hapo sasa. Mara baada ya kuweza kufika pale nyumbani, nini ambacho kiliendelea kuanzia jioni ile na kuendelea?
Kwanza nilifika, niliambiwa ni mtu mwenye familia.
Ndio.
Nilipofika pale nilimkuta tu mkewe.
Mm.
Watoto, yule dada akaniambia kipindi hichi watoto wapo shule.
Yes.
Kwa hiyo ndo nikaanza kukaa pale, nikapewa majukumu ambayo natakiwa kufanya kila siku, lakini yule dada akawa tena na yeye ni mtu wa safari.
Mm. Mm.
Kwa mara nyingi unakuta unabaki na nani? Yule bosi wa kiume.
Wa kiume, yes.
Yule dada akawa ni mtu wa safari, mara atakwambia naenda si kufuatilia mizigo wapi, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo hata na yeye akawa sio mkaaji wa pale.
Oh, sawa sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba huyu mwanaume alikuwa ni kama baba wa nyumbani, lakini mwanamke ndo alikuwa mfanyaji mkubwa wa kazi katika hiyo familia.
Hapana, yule baba naye alikuwa na ofisi zake, akitoka ni yani anasimamia.
Aha.
Hata kama ni biashara ni msimamizi tu, ataenda atahakikisha labda mambo fulani.
Mm.
Na nahisi ndio hivyo, japokuwa nilikuwa sijui sana, ila anaonekana ni yule mtu wa kutoka na kuingia, anatoka na kuingia.
Oho, sawa, ni kama mwekezaji huyu kwamba biashara zake tayari zina uwezo wa kujicontrol zenyewe hata akiwa nyumbani, eh?
Sasa hapo sijajua, maana walikuwa wanaishi maisha ambayo hayaeleweki kiujumla.
Okay, sawa. Na ulivyofika pale mfanyakazi ulikuwa ni wewe peke yako au walikuwepo na watu wengine kidogo?
Kulikuwa kuna mimi, kulikuwa kuna na mfanyakazi wa getini.
Wagetini, mlinzi huyo.
Yani mlinzi wa kiume.
Okay, sawa. Hebu tuanzie hapo sasa. Nini ambacho kiliendelea sasa mara baada ya kuweza kufika pale na kukutana na huyo mwanamke ambaye unatuambia mara nyingi alikuwa akitoka toka, unabaki na mwanaume. Nini ambacho kiliendelea hapo sasa?
Nilikuwa nakaa nafanya kazi, lakini unapokaa Utaona kaingia mdada huyu katoka, kaija kaingia huyu katoka, kaingia mwingine, yani wakawa wanapishana. Hasa hata ukiuliza ni nini kinaendelea hauwezi kuuliza kwa sababu bado mgeni.
Bado mgeni. Okay, sawa. Na hao ambao walikuwa wanaingia hao wadada walikuwa ni wadogo wadogo lika yako, walikuwa ni wakubwa zaidi au walikuwaje?
Wako wanaingia wadada wa rika zote, yani ambao umri haujaenda, yani wako kwenye rika ya udada udada, unaona kabisa huyu ni dada, anaweza kumsalimia shikamoo dada, au kabisa wewe mwingine ni rika yako hivyo.
Okay. Na ilikuwa inachukua muda gani sasa mpaka wao kuingia pale na kuweza kutoka?
Anaweza akaja, unashangaa lisali moja katoka, watakaa labda akitoka akirudi jioni atakuja mwingine hivyo. Wakawa yani sio mida ya kupishana pishana sana. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hivyo wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, wewe kidogo ili kutengenezea kitu cha kuweza kujiuliza au ulifikiria nini kwanza?
Nilijiuliza sana na niliwaza pia. Kwa sababu sio unajiuliza huyu kaka ana mke. Hawa wadada humu ndani wanakuja kufuata nini? Na hata akija yeye utakuta labda na wale wadada watakapoelekea huko, yeye anakuwa anabaki labda sebleni anaangalia TV, anaoga, atakula. Baada ya muda utaona anaenda kule alikoelekea yule dada, wanatoka.
Wanatoka. Yaani kwamba dada anatangulia, yeye anabaki, baada ya muda tena anaenda, wanatoka.
Atampeleka, anampeleka. Akifika kule labda kama ni maelekezo anampa, kwa sababu sijui walikuwa wanafanya nini. Anampa maelekezo, yeye anarudi huko anakuja kusikilizia. Baada ya muda tena utaona anamfuata,
Wanatoka. Wanatoka.
wanatoka.
Ulifanikiwa kuuliza hata mara moja?
Nilikaza roho siku moja nikamuulizia kaka wa getini. Je, hawa wasichana wanaokuja humu kila wakati wanakuja kufanya nini?
Akakujibuje?
Yule kaka kaniambia, unataka kujua? Nikamwambia eh. Kwani unataka kujua? Nikamwambia hamna, naona wadada wanazidi sana humu ndani. Siku mke wake akija itakuwaje anapokuja anakutana na wasichana humu ndani? Akasema wala hata hamna shida, wao wamezoea, kuna mambo yao wanakuja kufanya huku. Nikamuuliza mambo gani? Yule kaka alinificha, hakutaka kuniambia.
Kwa hiyo kumbe hata mke wake anaelewa ambayo hiyo issue ya hao akina dada ambao wanaingia na kutoka kule.
Ndio
Okay, sawa. Sasa mimi sielewi hiyo issue ya hao akina dada wanaingia na kutoka, na mtazamaji wetu ambaye anakutazama this time haelewi. Wewe ambaye tayari uliuliza na ukafichwa hapo, kidogo ulikuwa una pointi ya kuweza kuelewa. Anzia hapo sasa kuweza kutuelekeza hapo tupate kuelewa sisi sote.
sasa nimeficha, nimechunguza nikachunguza. Siku na mimi nikasema kwa nini nakubali kuona kila siku naishi roho juu? Ngoja na mimi nikachungulie nione kitu wanachofanya nini, wanachokifanya.
Wanachokifanya.
Kweli nikamvizia bosi katoka, kaja huku kaingia bafuni na mimi nikafuata kule wanakoelekea. Baada ya kufuata wanakoelekea kule, kweli kufika,
Yes.
yani nilichoka.
Ndio.
Yani nikashindwa hata kutoka pale nilipokuwepo.
Uliona nini mpaka ukachoka kiasi kwamba unashindwa mpaka kutoka pale ulipokuwa?
Kwenye kumbe kule wanakwenda kwa wale wasichana wale, kuna mbwa mkubwa anafugwa mule.
Yes.
Sijui niseme wanafanana na nini. Kwenye movies nahisi ni labda ni wanaoita German Shepherd hawa kwenye movie.
Yes, German Shepherd nawapata vizuri hapo.
Wale mbwa wakubwa wanafanana na mbwa wa polisi.
Ehe, anafanyaje huyo mbwa sasa?
Nashindwa hata ni yani wale mbwa wale, yule mbwa yule mkubwa. Kumbe wale wasichana walikuwa wanaletwa wale walikuwa wanalipwa. Wanalipwa wanakuja kufanya yani tendo la, si hata nisemaje, ni kuficha. Wanakuja ni wanakuwa wanafanyishwa mapenzi na yule mbwa mkubwa, wanalipwa.
Yaani kwamba huu ni mnyama mbwa huyu anakwenda anafanya mapenzi na mwanadamu na analipwa. Wewe uliwashuhudia au ulimuona mbwa tu ukaondoka? Maana sije kuona tusimulia kwamba umemuona tu mbwa uka finalize hivyo unavyojua.
Watu wanaweza kaona kama wewe mimi ni muongo au nini, lakini mbwa kabisa, mbwa anamfanya yule msichana ambaye alikuwa ameingizwa pale, na mimi nikasema leo lazima nishuhudie.
Yes.
Kweli nikawakuta kwenye kile chumba. Kwa ule mshtuko nilioupata, nilishindwa hata kutoka lile eneo lile. Sasa yule bosi huku mimi nikasahau kama nimemwacha nani bosi. Kumbe bosi kule kaoga kamaliza, kashavaa kabisa, anakuja kuja kumwangalia nani?
Yule dada.
Yule dada. Ndo ananikuta na mimi nimefanyaje? Nimechuchumaa mbele ya kile chumba ambacho yupo yule dada.
Yaani mnakutana, yeye anakuja kwa ajili ya kuja kufanya jambo lake na wewe uko pale kwa ajili ya kuweza kuchungulia kile ulichokuwa unakifanya, alafu mnakutana ana kwa ana. Nini sasa kilitokea pale mara baada ya kuweza kuonana? Yaani kama naona kama ni movie vile pale sasa inafanyika.
Alichoniuliza tu, wewe huku umekuja kufuata nini? Sikuwa na cha kumjibu. Kwa sababu lile eneo lilikuwa halijazoeleka mtu yoyote. Njoo huku. Tukarudi ndani kwenye nyumba tunayoishi. Akaniambia kaa pale, nikakaa. Akaniambia kule ulienda kufuata nini?
Yes.
Sikuwa na cha kumjibu zaidi ya kumwambia tu bosi samahani. Akaniambia umeona nini? Nikamwambia sijaona chochote. Pale ulikuwa umekaa unafanya nini? Nikamwambia sikuwa nafanya chochote, nilikuwa tu nimeamua kukaa. Akaniambia kwa hiyo unanidanganya mimi? Niambie ulichokiona. Nikamwambia nimemwona tu mbwa. Mbwa mkubwa. Ah, umemwona mbwa eh? Hujaona chengine chochote? Nikamwambia umeona ulichokiona lakini unakataa kuniambia. Nikamwambia mimi sikuona chochote. Kweli nikakataa pale, lakini akanipiga makofi haya mawili.
No,
Kweli nikamwambia ukweli kila nilichokiona. Nikamwambia nimemwona yule dada yupo na mbwa. Alikuwa anafanya nini? Nikamwambia mimi sijui alichokuwa anakifanya ila wapo wote. Basi akaniambia sawa, kaa hapo. Akaenda kwa mlinzi akamwambia huyu msichana akitaka kutoka kuelekea sehemu yoyote ile haruhusiwi kutoka nje ya geti.
Kwa pale pale akakupiga pin, hakuna kutoka katika geti lake.
Hakuna kutoka nje ya geti.
Okay. Sawa. Hebu tuendelee sasa, nini kiliendelea hapo? Ashakupiga pini na wewe ushaona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Tuanzie hapo kwa kuhusu yule dada ambaye alikuwepo ndani, alivyotoka pale, alitambua kama wewe ulikuwa ukimchungulia au hakutambua?
Yule dada hakutambua chochote.
Na alitambua pale alikuwa ni mzee peke yake.
Yule mzee peke yake ndo alotambua kwamba mimi nilishuhudia kile kitu alichokuwa anakifanya yule dada na yule mbwa.
Na mlinzi mara ya kwanza yeye alikukatalia kukwambia, hukumwambia kile ambacho umekwisha kukiona mara baada ya kuambiwa kwamba uruhusiwi kutoka pale, kwamba niliona kitu fulani ambacho ulikataa kuniambia?
Yule mlinzi alikuwa hataki mawasiliano na mimi. Wala hataki kupiga stori zozote zile na mimi, zaidi ya kuniambia tu nenda usikutwe. Mimi siruhusiwi kuongea na mtu yoyote, wewe nenda usikutwe.
Kwa hiyo ile ukitaka kutoka ndo anakuambia nenda ila usikutwe.
Yaani haruhusiwi kutoka nje, ila ukitaka kwenda naye pale kuongea naye pale getini anakuambia wewe rudi ndani usikutwe hapa.
Kwa hiyo yani ukitaka kuja tu anakurudisha fasta, rudi.
Rudi ndani.
Okay, sawa. Nini sasa kimeendelea hapo mara baada ya kugundua sasa, alivyogundua yule mzee, kama wewe tayari umekwisha kugundua, nini kiliendelea?
Tulikaa ile siku ikaisha, nikalala paka kucha. Kwa sababu mle ndani nilikuwa hata siruhusiwi hata kuomba simu, labda hata nifanye mawasiliano na nyumbani kwetu. Nilikuwa siruhusiwi. Zaidi ya mzazi wangu labda akiwasiliana na bosi, anaendelea vizuri, hivyo basi. Nikawa nimekaa mule mule ndani hata nikisema mawazo mengi. Sasa yule bosi siku hiyo akaja kesho yake. Akanikuta nimekaa tu kwa huzuni, akaniita. Neema, nikamwambia abe, njoo hapa. Wewe jana si uliona kitu wenzio walichokuwa wanakifanya? Nikamwambia ndio niliona. Sasa leo ni zamu yako kwa sababu umeyataka. Ananiambia kwa ukali. Mimi nikawa nimemwambia tu bosi nisamee, bosi nisamee, akanivuta. Akanipeleka kwenye kile chumba. Nilipofika kule nililia sana kusema kweli. Na niliogopa, yani nilikuwa hata sina nguvu ya kufanya jambo lolote.
Yes.
Akanipa maji, akaniambia kunywa maji na unatakiwa ufanye ambacho wale wasichana walichokuwa wanafanya huku, kwa sababu nilikuzuia kuja huku na wewe ukafanya nini?
Mm. Mm. Ukalazimisha.
Ukalazimisha.
Mm.
Kweli nikakaa pale, akaniambia mimi naenda, nikirudi
Mm. Mm.
nikute tayari ushafanya kwa hiari yako, kwa sababu ukifanya huyo mbwa akufosi hata kurarua rarua.
Mm.
Mimi nikawa nimemuomba tu samahani bosi, samahani, samahani, akawa ananiambia hakuna cha samahani.
Mm.
Kwa hiyo alipokuwa anaondoka nikamshika mpaka miguu, nikawa natembea naye nataka kuondoka.
Mm.
Lakini alinipiga.
Alikupiga kibao au teke, ngumi?
Alinisukumiza na teke.
Mm.
Akaondoka akanifungia mle ndani kwenye kile chumba.
Mm. Nini kiliendelea sasa?
Kusema ukweli sijui kilichoendelea.
Mm.
Mpaka kesho yake nakuja najikuta tu nipo wapi? Nipo ndani. Yaani pale
Ni kama ulikuwa umepoteza fahamu vile.
yaani ni kama nilipoteza fahamu. Sikuelewa kilichoendelea, lakini kesho yake niliamka nina maumivu, mwili unaniuma.
Mm.
Sijui kilichoendelea ni kitu gani.
Ah.
Basi pakakucha.
Mm.
Siku hiyo sikuweza hata kuendelea na majukumu yangu ya kazi zile nilizokuwa nafanya.
Mm.
Nikawa najisikia kuumwa, akaniletea Panadol akanipa, akaniambia meza hizo dawa.
Mm.
Kwa kuwa ni Panadol na ninazijua, nikachukua nikameza.
Yes.
Nikakaa kweli nikavumilia, nikawa naona kama anataka tena kunikomandi kurudia tena lile jambo.
Hiyo mara ya kwanza ulivyofanya alikulipa hela yoyote au ulifanya bure?
Sikulipwa pesa yoyote ile na wala hata sikujua kilichoendelea zaidi ya kuamka tu nikajikuta tu na maumivu mwili mzima.
Mm.
Hakunilipa pesa yoyote.
Mm. Yes, tunaendelea hapo. Mara nyingine unaona kama anataka kucommand tena kuweza kurudi sasa inakuwaje hapo?
Siku hiyo akawa amemwambia yule mlinzi, mfungulie huyo aninunulie vocha hapo nje.
Mm. Hapo nje. Mm.
Nje ya nyumba kuna maframe kibao.
Mm.
Akawa amenituma vocha, akanunulie vocha ya shilingi 5,000 hapo nje.
Mm.
Kweli mlinzi aliponifungulia tu, yani nilikuwa nimevaa tu nguo ya kawaida tu na kanga.
Mm. Mm.
Nilivyotoka nje, nilikuwa sijui hapa ni wapi wala naenda wapi.
Mm. Mm.
Mimi tu nilichofanya nikaingia kama naingia dukani, nikaangalia uchochoro, nikawa nimeishilia mule.
Mm.
Nilitembea umbali mrefu kweli.
Mm.
Nilipoona sasa hapa nimetoka mbali na lile eneo kidogo, nikakaa chini, nikawa nimekaa tu sijui nielekee wapi.
Mm. Mm.
Kweli akatokea kaka mmoja, nikawa nimemuelezea, nikamuelezea, nikamuelezea.
Yeah. Mm.
Akawa ameniambia sawa, kwani unatokea mkoa gani? Nikamuelezea mkoa niliotokea, kila kitu.
Mm. Mara baada ya kumuelezea sasa mkoa uliotokea kila kitu, nini kilifuata hapo?
Yule kaka akaniambia sawa, ila mimi mwenyewe ninapokaa nakaa na mshikaji wangu.
Yes.
Lakini kama utaamini uende ukapumzike hapo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nafanya kukusaidia, uende ukapumzike, pakikucha kesho asubuhi sasa uende utajua ufanye nini, au mimi nitajua nitakusaidia vipi, kama utapata sehemu ya kuishi au kama utataka kurudi nyumbani kwenu utaniambia.
Mm. Mm. Tajua kwa kwenda. Mm. Sasa unapumzika vipi na yeye anakaa na mshikaji wake, kwamba mtakaa naye mshikaji wake au nini ambacho alikuwa anamaanisha?
Ndiyo, alimaanisha kama utatuamini ukae pale sisi tukusaidie kwa siku hii moja, kwa siku hii moja tukusaidie,
Mm. Mm. Na wewe uliwaamini? Mm.
then pakikucha sasa, au ukiwa unaendelea kukaa pale si tujue tutakusaidiaje.
Yes.
Mi nikamwambia tu sawa, kwa sababu nilikuwa sina namna, sina yeyote ninayemjua, sina popote ninapopafahamu. Akaniambia na huku unakotaka kuelekea kwenda zaidi, pengine utakutana na watu wabaya wakakufanyia mambo mabaya, mambo mabaya zaidi.
Mm. Mambo mabaya zaidi.
Sasa mimi japokuwa nilikuwa naogopa, lakini nikakubali tu kwenda kwa yule mshikaji.
Okay, sawa. Tunapaacha hapo, tutarudi. Bado nataka kujua vizuri kule ambako umetoka mwanzo kule. Kwamba wale akina dada ambao walikuwa wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, hujawahi kujiuliza hata siku moja kwamba wanaingia, ukapata kupata ukweli kwamba wanaingia wanalipwa au walikuwa wanafanya vile bure?
Sasa sijajua, maana sasa yule baba ana vitisho, huwezi kujua sasa kama alikuwa anawalipa au labda alikuwa anawateka, anawaambia labda ukitaka kupona hivyo.
Mm. Lakini unatuambia kwamba wengine walikuwa wanakuja wenyewe.
Na mlinzi alikuwa anawatambua wengine, au hujawahi kuona labda wakihesabiana hela mara baada ya kufanya hivyo, au mazingira yoyote ambayo yanaonyesha kama kuna hela zinalipwa au vitu kama hivyo, japokuwa mimi sielewi huko, labda hebu tuambie wewe ambao umeshuhudia.
Wale wadada nahisi wengine unakuta wanakuja kwa unyonge. Lakini mwingine unakuta unaweza ukamwona mara ya kwanza, mara ya pili, hivyo yani anakuwa anajirudia rudia, lakini kuna mwingine kabisa unaona anakuja kama mnyonge, yani kwamba haridhiki kile anachoenda kukifanya.
Kama mnyonge. Okay. Sawa. Na huyo mbwa alikuwa katika chumba cha kwake peke yake katika ile nyumba au alikuwa ametengenezewa kama mbwa wengine ambao wanatengenezewa?
Yani banda lake yani limetengenezwa kama chumba, ila utofauti wake kwa juu tu ndo kuna nini, kuna zile wavu zile ambazo zinakuwa na uwazi, ila chumba chake ni kikubwa kwa sababu yule mbwa ni mkubwa.
Na chumba ni kipo ndani hicho.
Yani kipo kwenye nyumba kwa nyuma kimeunganishwa kama yale unaweza ukasema labda mabanda ya uani, sijui wanasema sijui ndio
Kwa hiyo na hayo matendo yanafanyika huko huko katika chumba chake mwenyewe huyo mbwa.
Ndio, kwa sababu yule mbwa anafanyiwa usafi, yani chumba chake kinakuwa ni kisafi, hata vyakula vyake vinavyopikwa ni visafi kama vyakula wanavyokula binadamu.
Ni visafi. Okay, sawa. Katika hilo sibishi kwa sababu nimeona baadhi ya watu ambao wakifuga mbwa hususan hao mbwa ambao umetuambia German Shepherd, wanatengenezewa mazingira mazuri kidogo na ni mbwa ambao wana gharama kidogo, nadhani ni more than 2 3 5 millions mpaka kufika hapa Tanzania. Kwa hilo siwezi kubisha. Sasa tunakuja katika hili jambo jingine. Huyu mbwa alikuwa ni peke yake au alikuwa na mbwa wengine wengi?
Yule mbwa alikuwa ni mbwa wa peke yake.
Peke yake tu. Na hakuwa na mifugo mingine ndani zaidi ya huyo mbwa?
Alikuwa na mifugo, alikuwa anafuga hawa kuku, bata mzinga, yani ni mtu yani yule ambaye ana maisha yake, anaweza kufanya kile, hakuna kinachomshinda.
Okay, sawa. Okay, sawa. Ase, hizi roho tunapata kuziona kwa watu mbalimbali ambao wanajaribu kuzifanya, ni roho ambazo ni ngumu kidogo. Hawa watu ni huyo mtu ambaye alikuwa ni bosi wako, alikuwa ni wa asili gani? Maana tumesikia visa hivyo kutoka kule Uarabuni, tumesikia visa hivyo kutoka maeneo ya uzunguni kule. Sasa sijajua huyo mtu alikuwa ni wa asili gani, Mwafrika au yupoje?
Ana asili ya Kisomali.
Ana asili ya Kisomali, Mwafrika huyo, lakini Kiswahili anakipiga vizuri kabisa.
Kiswahili anaongea vizuri, lakini unajua anavyoongea lafuzi huwa zinakuwa zinatofautiana, matamshi yanakuwa yanatofautiana.
Okay, sawa. Na mara ya kwanza ambapo mnaanza kufanya naye kazi alikuahidi kukulipa mshahara wako kama kawaida?
Mimi nilivyotoka kule niliambiwa nitalipwa 50,000, lakini nilivyofika huku nikashangaa bosi ananilipa zaidi ya yule mshahara tulikuwa tumekubaliana.
Oh, kana kwamba alikuwa ameielewa kazi yako ambayo ulikuwa ukiifanya mle ndani.
Yaani hata nashindwa kuelewa. Mimi nikajua tu labda ni upendo wake kwangu.
Alikuwa anakulipa toka 50,000 mpaka shilingi ngapi ambayo alikuongezea bonus juu?
Ule mwezi wa kwanza alinilipa kweli 50,000, lakini mwezi unaofuata aliendelea alinilipa laki.
Laki. Okay. Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na mambo mengine sasa ya ndani? Achana na mateso haya ambao kubwa ilikuwa ni hii peke yake.
Ishi kubwa ilikuwa ni hiyo, alafu pia kuishi ile nyumba ambayo unaishi na wanaume watupu. Mwanamke unaweza ukamuona mara moja kwa mwezi.
Okay, sawa sawa.
Yaani mwanaume naye atakusumbua, mlinzi naye atakusumbua. Hivi yani kulikuwa kuna changamoto.
Okay, sawa. Huyu mwanaume hajawahi kukusumbua naye labda hata siku moja huyu bosi wako kuweza kukuomba unyumba?
Bosi alikuwa ananisumbua. Hawezi kukosa kukusumbua.
Na mlinzi?
Mlinzi naye alikuwa kidogo yupo mbali, japokuwa anajaribu, lakini akishaona na bosi naye unamwambia mbona nyie mnanisumbua, akishamwambia bosi tu kanisumbua, na yeye hasubutu tena kurudia.
Pole. Na kuhusiana na hawa akina dada ambao walikuwa wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka kila siku. Mke wake yule wa huyu bosi wako akirudi hajawahi kuwakuta hata siku moja akiingia na kutoka?
Kusema kweli yule dada alikuwa ni wa mara moja sana, na pia nahisi labda walikuwa wanawasiliana na mume wake.
Kwa hiyo huenda ilikuwa ni issue ambao wote walikuwa wanaijua.
Yeah.
Sasa kama ni issue yote wanaijua na huyo mbwa anafanya hivyo kwa faida gani? Au hatuwezi kuhusianisha na imani za kishirikina labda?
Yani ukikaa ukifikiria unaona kabisa mtu anaweza kutumia gharama nyingi, anafanya yani ili kuridhisha tu yule mbwa, yani anatumia gharama nyingi, vyakula anavyokula ni vya gharama, sijui yani huwezi ukasema ni mbwa wa starehe, maana mbwa wenyewe hafunguliwi hata kutoka nje useme anaonekana.
Okay, sawa. Nimesema hivyo kwa sababu nimekwisha kuona mazingira kama hayo katika maeneo tofauti ambapo watu wanakuwa wanatafuta mali kwa staili hiyo, yaani anatafuta mali the way mnyama wake ambavyo anaendelea kuweza kufanya hivyo vitu, basi ndivyo ambavyo yeye anazidi kuingiza pesa. Ni katika maeneo mbalimbali ambayo tumekwisha kuona ambapo ni waganga wanatoa masharti hayo kwamba labda ni kuku wake au anakuwa na kuku wake, labda atakuwa anatafuta watu mbalimbali ambao wanakwenda kusex na yule kuku, ndipo pesa zinazidi.